Nimesikitishwa na nimeshangaa kauli iliyotolewa na ndugu yangu msomi mwana sheria, makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu, akiwahutubia wananchi, na ametumia maneno ya ubaguzi kwamba Rais Samia ni Mzanzibari na isingekuwa muungano hana mamlaka ya kuhamisha watu walioko Ngorongoro, huyu ni Mzanzibari. Na akaenda mbali kwamba anafanya haya kwa sababu ni Mzanzibari, lakini pia akauliza wananchi kwamba nani aliyemchagua Samia. Kauli ile inaligawa taifa letu. Kauli ile haipaswi kuongelewa na mtu ambaye nafikiri anaijua katiba ya Jamhuri ya Muungano vizuri. Kauli ile haipaswi kuongelewa na kiongozi ambaye ana chama chake kinachofanya harakati siku moja na wenyewe wapate dola. Kwanza, cha kushangaza, yeye ni makamu mwenyekiti wa bara na kule wana makamu mwenyekiti. Maana yake na wenyewe wanaheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata kupatikana kwa viongozi wao, kwamba mwenyekiti wa chama ni Mheshimiwa Mbowe. Kwa hiyo mmoja kutakuwa na makamu wa bara na visiwani. Maana yake wametumia katiba mama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini huwezi kiongozi makini tena wa ngazi ya juu na mwanasheria ukashindwa tu kuelewa tafsiri ya katiba kwamba Samia Suluhu Hassan ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hahitaji degree. Samia Suluhu Hassan ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yuko pale kikatiba bila kujali eneo analotoka, anatimiza majukumu yake kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo huwezi kumwongelea Samia kwa eneo analotoka. Samia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na anatimiza majukumu yake kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kauli hizi za hila, upotoshwaji hazisaidii sana kujenga taifa letu. Ni kauli ambazo hazipaswi kupuuzwa wala kukaliwa kimya. Na Watanzania wajue tunaye rais mmoja tu, Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaye makamu wa rais, tunaye rais wa Zanzibar. Hawa wote wapo kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo niwaombe Wanasiasa, tutumie vizuri fursa ya demokrasia ambayo imechagizwa vizuri na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Uhuru wa kuongea, uhuru wa kufanya mikutano, uhuru wa kufanya maandamano, tutumie vizuri, lakini tutangulize Tanzania yetu kwa mujibu wa katiba. Unayesema, unayembeza ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo niliona jambo hili lisipite bila kusemewa. Viongozi wa vyama vya siasa tushindane kwa hoja, hoja zenye mashiko, lakini hoja ambazo litaacha taifa letu likiwa moja, likiwa na amani na utulivu. Hilo niliona niliweke sawa. Na unaposema Rais Samia hakupigiwa kura, yeye ni mwanasheria. Sasa kama yeye Tundu Lissu anakuwa na uelewa mdogo ule wa kutokuelewa kwamba Samia yuko pale kama rais kwa misingi gani, itakuwa inanipa shida sana mimi. Kuna watu kwenye propaganda wanatumika kwa kutumia elimu zao kudanganya watu, kupotosha watu. Na huyu ni miongoni mwa watu. Yeye mwenyewe dhamira yake, uelewa wake, hana mashaka ukimwangalia. Maana anaenda mbele, anahitaja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anarudi nyuma, anaikana katiba hiyo hiyo. Hahitaji shule kwanza kueleza. Samia Suluhu Hassan alikuwa mgombea mwenza, akapatikana rais, yeye makamu wa rais kwa mujibu wa katiba. Lilitokea tatizo, katiba inataja nani atakuwepo. Kwa hiyo hakuna mashaka kwamba Rais Samia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unaendelea huko ni upotoshaji tu wa makusudi, na hatutoruhusu vitu kama hivi viendelee. Kukaa kimya maana yake ni kukubaliana na uongo. Kwa hiyo kauli hiyo ichukuliwe kama ni hila, ni mpango mkakati uliopangwa, umeratibiwa kufanya upotoshaji. Na mimi niko hapa kubainisha ukweli kwamba kauli hizo zipuuzwe, hazisaidii nchi yetu, zimeratibiwa kwa lengo la kupotosha na kujenga chuki, hila. Tanzania yetu hii ni yetu sote. Tufanye siasa za kistaarabu zitakazoacha taifa letu likiwa moja.